Kwanza kuanza mazoezi, lakini timu ya Lipuli ikiwa ishatangaza program kwamba ya trial. Lakini kwa hiyo leo mimi nimefika kuangalia hiyo trial inafanyika vipi. Kwa hiyo nimesimamia, lakini kimsingi tayari nimeshakutana na uongozi. Nilichoambia kwamba nahitaji wachezaji wale ambao walipandisha ligi ambao ni wachezaji kama 18. Niwaangalie wachezaji wale baada ya kujiridhisha na wale wachezaji ili niweze niwaangalie kuangalia position zao. Baada ya hapo sasa ndio nitengeneze timu kupitia wachezaji wale ambao waliopandisha ligi.
Na labda kwa maangalizi yao ya wachezaji, je, utatarajia kuwepo na michezo yote ya kirafiki ama mtakuwa katika nafasi tu ya kufanya mazoezi?
Kimsingi kutengeneza timu lazima na mechi za majaribio, lakini kwa kwanza kabisa nataka niangalie wachezaji waliopandisha ligi nijiridhishe nao, kwa sababu ripoti ya mwalimu inaniambia kama kuna wachezaji 15. Kwa hiyo nataka kwanza niangalie, je, wako sahihi kwenye Premier? Kama watakuwa hawako sahihi, labda nitapunguza, nitabakia 10, nitaangalia position zao wale wachezaji waliobaki, and then kwa wachezaji ambao tayari mimi nimesha wa pointi, niwaite, niwajaze katika mapungufu yao, na baada ya kujaza and then nitaanza kucheza mechi za kirafiki ili kuweza kutengeneza kikosi kuwa imara.
Na wachezaji ambao wewe umewapointi katika nafasi gani, na je, wanatoka katika vilabu hivi vya ligi vinavyoshiriki ligi kuu?
Ndo maana nasema kwamba ni ngumu sana kwa sababu wako wengi, lakini ngumu sana kuwataja nafasi gani, kwa sababu lazima nitengeneze kutokana na mapungufu ya timu ambayo iliyoko. Kwa hiyo lazima kwanza niangalie wale wachezaji ambao walioko and then niangalie mapungufu yao yako wapi, sasa ndio niweze kujua ni nafasi gani zinahitajika kutengeneza kikosi kile. Kwa hiyo nafikiri baada ya siku 3-4 nitajua ni nafasi zipi na wachezaji gani ambao nawahitaji. Wachezaji wengi wengine wametoka kwenye Premier League za ligi kuu hizi hapa. Wengi wao wametoka kwenye Premier kwa sababu lazima wapate hata wazoefu ambao ni vijana. Ni vijana lakini ni wazoefu ambao wana msimu mmoja, miwili, mitatu kwenye ligi ambao bado vijana, ndio wao ambao mimi nawaangalia sana.
Labda katika programu zako ambazo unatarajia kuzipanga hivi karibuni, una target ya kupata mchezaji yoyote kutoka nje ya nchi?
Unajua hakuna mwalimu ambaye hapendi mchezaji kutoka nje ya nchi, hasa experience. Mwalimu wote wanapenda hivyo. Kitu kinacholeta tabu tu ni jinsi gani ya kuweza kumhudumia mchezaji huyu na kuweza kumlipa. Kwa hiyo nafikiri nitafanya mawasiliano na uongozi na nione kama wana uwezo wa kuweza kuhudumia wachezaji professional na kuwalipa. Kiukweli ningehitaji, kwa sababu wanakuwa na uwezo wao, wanakuwa na chachu wao kwenye mpira, wanaweza kuongeza experience. Kwa hiyo kama watakuwa na uwezo wa kuweza kukaa na wachezaji wa professional, nitahitaji kwenye timu yangu, lakini kama watakuwa hawana uwezo, basi nitatumia wachezaji wa Tanzania.
Unarejea katika ligi kuu msimu huu hapa 2017 2018, labda ushindani kuelekea katika ligi hii unaonaje sasa? Kwa sababu timu ndio
Ushindani ni mkubwa. Mimi sio mtu mgeni katika ligi na ndio narejea, lakini nimekaa sana kwenye ligi, nimecheza, nimefundisha, hata kama nilikuwa kama kocha msaidizi klabu ya Simba. Kwa hiyo sio mgeni, najua ushindani ni mkubwa sana, lakini ndio kazi zetu. Yote kwa yote lazima ukabiliane na ugumu kwa kwenye ligi. Ndio maana nataka nitengeneze kikosi imara. Kwa hiyo nasema kwamba nitahakikisha nakabiliana na changamoto za kwenye ligi, kutengeneza timu imara ambayo italeta changamoto kwenye Premier.
target yako ni ipi sasa? Kwa sababu Lipuli ndio inapanda daraja, unatarajia kupanda na kushuka ama zaidi?
Hakuna mwanadamu ambaye utakamwambia, hakuna mkocha ambaye utamwambia kwamba anategemea kushuka. Mtu ambaye timu yake inashuka unajua ni matokeo tu kwa mabaya, lakini target yangu ni kumaliza katika nafasi za juu. Ndio maana nataka nitengeneze kikosi imara kabisa kuhakikisha kwamba nafanya vizuri katika msimu wa ligi kuu. Asante.